Mfahamu mtu mrefu kuliko wote duniani. Kwa mshangao Wanyakyusa husema mbombo ngafu, ikimaanisha kazi ni ngumu kweli kweli. Kila mtu duniani ameumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, na hapo ni katika maandiko ya kidini. Duniani kuna warefu, kuna wafupi, kuna weupe, kuna weusi pia. Lakini kuna baadhi yetu wamejaliwa maumbile ya kipekee yanayopelekea kuonekana wana bahati ya kipekee duniani kwa kuwa na utofauti na binadamu wote duniani. Kamata hii, ukiwa na utofauti na watu wengi, jivunie, usijutie. Huo sio udhaifu kamwe. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, karibu sana. Hii ni Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu. Chandra Dang ambaye dunia inamtambua kama mtu mfupi kuliko wote duniani na kupelekea maoni mengi kwa watu na sintofahamu ya kuwa ni nani mtu mrefu zaidi duniani. Leo kwa mara nyingine na kuletea mtu mrefu kuliko wote duniani. Kama maombi ya wengi walitamani sana kumfahamu zaidi mtu huyu, twende kazi. Ni mkulima wa nchi ya Turkish aliyezaliwa Disemba 10 ya mwaka 1982 anayejulikana kwa jina la Sultani Kosen. Sultani anaishi na wazazi wake, kaka zake pamoja na dada yake, wote hao wakiwa na urefu wa kiasi tu ukitofautisha na urefu wa Sultani. Urefu umekuwa ni hasara sana kwa Sultani kipindi alipokuwa akikua, jambo lililopelekea hata kuacha shule na kuamua kujiingiza kwenye kilimo nchini humo. Nadhani si unafahamu kwenye hasara kuna faida bana. Unaweza ukafanya biashara zako ukapata hasara, lakini baadaye ikafidia ukapata faida sana hadi wewe usiamini. Faida za urefu wa Sultani ni pamoja na kupata umaarufu sana, lakini kabla ya umaarufu alikuwa msaada mkubwa sana kwa wazazi wake kwa kuwasaidia kufanya shughuli mbalimbali ambazo kwa kimo cha ndugu zake wasingeweza kuzifanya kamwe, kama kutoa taa za juu yani balbu na vinginevyo vingi sana vilivyokuwa vikiwashinda ndugu zake. Sultani aliweza kutambulika na shirika la takwimu la dunia yani Guinness mwaka 2009 kama ni mtu mrefu zaidi duniani ambaye hakuwahi kutokea duniani, akihesabiwa kuwa na urefu wa inchi 8.3. Na ndipo mahasimu wao wakakutana kati ya Bwana Chandra Dang ambaye ni mfupi kuliko wote duniani na Bwana Sultani Kosen. Sultani alipoambiwa amwelezee Dang kwenye moja kati ya interview zake, alisema Dang ni mmoja kati ya watu wenye mtizamo chanya juu ya maisha na ni mtu asiyekata tamaa wala kuogopa kuchekwa, lakini pia ni mcheshi sana. Lakini pia kwa upande wa Dang alipoweza kuhojiwa, aliweza kusema alinipa tabu sana kuikuza shingo yangu kwa kumwangalia yeye kila saa. Ukweli ni kuwa Sultani ni mtu mwenye bahati nzuri sana kuwa hivyo alivyo, japo ni karaha kwa upande mwingine, lakini ninamuona kama ni mtu mwenye heshima, asiyedharau watu na mwenye malengo pia. Aliweza kusema Dang ambaye ni mtu mfupi kuliko wote duniani. Lakini neno la mwisho kutoka kwa Sultani anasema najikubali hivi nilivyo, kwani kuna wengi wanatamani kuwa kama mimi nilivyo, lakini hawawezi, na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifanya hivi nilivyo. Lakini inaelezwa kuwa Sultani ndiye mtu anayeshikilia kuwa na kiganja kikubwa zaidi duniani. Viganja vyake kwa pamoja vina sentimita 28.5 kutoka mwanzo wa kiganja chake hadi mwisho wa kidole cha kati. Baada ya kuingia katika kitabu cha rekodi cha dunia yani Guinness Book, Sultani alisema hakuwahi kuzania kama ataweza kuivunja rekodi hii, ingawa ilitokea kama surprise katika maisha yake. Taarifa zinadai kuwa Sultani alizaliwa na urefu kupitiliza, hali ambayo kitaalam inaitwa pituitary gigantism, ambayo inasababishwa na kuzalishwa kwa wingi kwa homoni za uzalishaji. Sultani amezaliwa katika familia ya watoto watano, ana kaka zake watatu na dada yake mmoja, na inaelezwa kuwa ndugu zake wote wapo kawaida sana katika upande wa kimo na hakuna mwenye urefu kama Sultani. Lakini ilipofika mwaka 2013 neema iliweza kumwangukia. Baada ya muda mrefu kupita, alitamani sana kuishi kama tunavyoishi mimi na wewe, awe na familia na mengine mengi, lakini wanawake waliweza kumwogopa. Ilimuia ugumu kwa sababu wanawake waliweza kumwogopa, lakini binafsi yangu ninaamini hamna kinachozidi umaarufu. Sultani ana historia moja hivi na dada zetu. Lo, dada zetu, Mungu anawaona. Baada ya Sultani kushinda taji la urefu zaidi duniani, wadada woga ukawaisha. Alifanikiwa kumpata mwanamke Mevi Dibo ambaye ni mwanamke wa Syria. Alibahatika kufunga naye ndoa mwaka 2013. Hadi kufikia leo Sultani ana miaka 38 akiwa tayari ana mke na maisha yake yanakwenda kama kawaida. Inawezekana hata pesa amekushinda. Ninachojifunza kutoka kwa Sultani, kwanza anajikubali vile alivyo, hata kama kuna magumu na changamoto nyingi amezipitia, yeye anajikubali.
Lakini cha pili ni kuwa na heshima na upendo na watu wengine bila kujali mapungufu yao. Lakini na kitu cha tatu ni kuwa na malengo ya maisha na kuwa mchapakazi pekee ndo kitu ambacho kinaweza kukufanya ufanikiwe. Na hiyo ni historia fupi kumuhusu mtu mrefu zaidi duniani. Na hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na makala mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa, tutakutana tena. Bye bye.